Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mchezo wa klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Vipers ya nchini Uganda kumalizika, Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao hilo limeweza kufungwa na mchezaji Enock Inonga ambaye tunafahamu ni beki kisiki. Sasa leo hii tunafahamu Simba Sport Club wameweza kurejea kutokea nchini Uganda ambapo wameweza kuwasili muda wa saa 4 asubuhi, na kocha Juma Mgunda ameweza kufunguka mengi kuhusiana na ushindi huo ambao ameweza kuupata. Juma Mgunda ameweza kusema kwamba japokuwa klabu ya Simba imeweza kupata ushindi wa bao 1-0 na kuweza kupata pointi 3, lakini ni bado ushindi mdogo ambao unaiweka klabu ya Simba pabaya, kutokana na kwamba Simba Sport Club inahitaji kupata matokeo makubwa ambayo yataweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufuzu katika michuano hii na kuweza kuingia katika 16 bora. Lakini pia hakuishia hapo, amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipoteza nafasi, ikiwemo mchezaji Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akicheza kimadoido kutokana na kwamba amekuwa akionekana au kuendelea kuonyesha ustaa, lakini katika michuano hii haihitaji ustaa, inahitaji kupata pointi 3 muhimu, lakini pia kupata mabao mengi ambayo itaifanya klabu ya Simba ijiweke katika nafasi nzuri ambayo itaweza kuisaidia kwenda katika hatua inayofuata. Mashabiki wameweza kufurahishwa kutokana na kauli hii ambayo ameweza kuisema Juma Mgunda bila woga, kutokana na kwamba wengi wanadai kwamba wengi wamekuwa wakimwogopa Clatous Chota Chama na kudai kwamba ukimgusa mchezaji huyo basi klabu pamoja na mashabiki wanaweza kukushambulia, lakini Juma Mgunda bila woga ameweza kufunguka na kudai kwamba Clatous Chota Chama amekuwa akipoteza mipira ya muhimu ambayo ingeweza kuipa manufaa klabu ya Simba na kuweza kupata matokeo ambayo yangekuwa ni mazuri zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kusema Juma Mgunda kuhusiana na matokeo madogo ambayo ameweza kuyapata siku hii ya leo ya bao 1-0? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.